Mwanadamu, moja ya kitu ambacho anacho, kuna kiu ambayo anayo, ni kiu ya kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu. Sasa unapomwabudu Mungu kwa njia ya nyimbo, kwa njia nyingine yote ile, inakuwa ni ibada yako kati ya wewe na Mungu. Maana kwamba kuna ile kiu ya ibada inakata. Ndio maana anasema kila mwenye kiu aje, kila mwenye kiu aje anywe. Maana yake ni kwamba nini? Tunapomwabudu Mungu katika roho, ile kiu ya ibada inaburudishwa. Na niseme hivi, kuna kitu ambacho kama hujawahi kuki experience, hujawahi kukutana nacho au hujawahi kukisikia, ule ujazo wa Roho Mtakatifu. Utamani kujazwa Roho Mtakatifu. Na nikisema kujazwa Roho Mtakatifu, labda nizungumze kidogo japokuwa sio somo lake. Kujazwa Roho Mtakatifu ni nini? Ni kumruhusu Roho Mtakatifu ku take control, kuchukua nafasi yote katika nafsi yako. Tunasema kuna wanaolewa kwa mvinyo, lakini sisi tunalewa kwa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba nini? Unapokunywa, mtu anayekunywa pombe, ile pombe ndio inamcontrol akili yake. Kwa nini? Kwa sababu imejaa katika fahamu yake, inamcontrol. Kwa hiyo mawazo anayoyawaza sio yeye. Lakini sisi tunaposema tunalewa katika Roho, maana yake ni kwamba tuna Roho Mtakatifu anajaa ndani yetu, au tunampa nafasi kiasi kwamba yeye anachukua nafasi yote. Kwa hiyo inakuwa sio sisi tena. Kwa hiyo unakuta mtu ananena kwa lugha ngeni, wakati mwingine mtu mwingine anatabiri, mwingine anafurahia katika, na ni experience ambayo haiwezi ikaelezeka. Yaani hauwezi ukaelezea ile experience. Kama mtu ukimuuliza mlevi hivi ukinywa unajisikiaje? Hawezi kukupa maelezo. Hawezi kukupa maelezo. Kwa hiyo kama hujawahi experience ule ujazo wa Roho Mtakatifu, ni kitu cha kutamani. Ni kitu cha kutamani. Yaani ukitamani kinakuja, kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nilisema hili kwa sababu tumezungumza habari ya kila mwenye kiu aje anywe. Sisi tunapomwabudu Mungu katika roho, kuna namna fulani tunajazwa. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo ni wakati ambapo tunaenda kushibishwa kwa neno lake sasa. Tunaenda kushibishwa kwa neno lake. Karibu sana, karibuni sana. Na ninaamini kabisa ile ujumbe ambalo Mungu anataka kusema na sisi ni kwa kusudi lake la wakati huu. Tulikuwa na somo wiki iliyopita lilikuwa linasema elewa kuhusu wito wa kila mwanadamu. Tulipata lisali moja la kujifunza na hatukumaliza. Sasa leo tutaendelea. Kwa ambao hawajasikia mwanzo kidogo inaweza kawa ni, lakini nitarejea kidogo vitu ambavyo tuliviangalia. Tuliangalia kwanza maana ya wito. Tuliangalia maana ya wito, tuliuelezea wito afu tukaangalia maana ya wito. Tukasema wito ni msukumo wa uwezo wa ndani unaotoa utayari wa kifikra katika kujifunza na kutumika kwenye eneo fulani. Wito ni msukumo wa uwezo wa ndani unaotoa utayari wa kifikra katika kujifunza na kutumika kwenye eneo fulani. Yaani kuna uwezo wa ndani ambao hakuna anayeujua. Hakuna anayeujua. Na ndio maana tuwe makini kwenye swala la wito. Wito ni kitu ambacho unakisikia ndani. Na mara nyingi ukimuelezea mtu wito wako hawezi kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu kinaitia ndani. Yaani kuna uwezo, kuna msukumo wa uwezo wa ndani ambao unatoa utayari kwa fikra kutaka kujifunza kwenye eneo fulani na kutumika kwenye hilo eneo. Tunasema huo ni wito. Na sio mtu anaweza, sio rahisi mtu kuelewa. Sio rahisi mtu kuelewa. Na hata ukimuelezea mtu anaweza kusikiliza. Hawezi kuelewa kwa nini? Kwa sababu kile kitu kinaita ndani. Kwa hiyo tukaelezea kwa upana kidogo, nisingeweza kurudi huko. Lakini kitu ambacho kingine tulikielezea kwa pointi chache chache kwamba kila mwanadamu kuna wito ambao umewekwa ndani ambao unamleta kwenye kusudi. Kila mwanadamu kuna wito. Nikasema kuna watu ambao wanafikiri kwamba kuna kazi za wito. Sikia walimu, mchungaji, sijui na daktari, sikia hii kazi kali inahitaji wito. Lakini kila mtu ambaye ana perform vizuri kwenye eneo la kusudi lake, maana yake ni nini? Maana yake kwamba kuna wito ameusikia ndani. Sasa inawezekana tusidefine hivyo kama ambavyo tuna define kwamba kuna kazi fulani za wito, uchungaji, uinjilisti, hizo kazi za wito kweli kweli. Hata wakati mwingine unapotaka kutumika, tukazungumza kwamba watu wanakuuliza vipi, una wito? Kana kwamba swala utumishi ndio lazima usikie wito, ila kwenye issue nyingine, kwenye kazi nyingine sio kitu cha kusikia ndani. Kwa hiyo tukaeleza kwa kina kidogo, nisingeweza kurudi huko, lakini tuelewe kwamba kila mwanadamu kuna wito ndani yake ambao Mungu ameuweka. Na huo wito ndio unamsaidia kutimiliza kusudi la kuumbwa kwake. Na niseme hivi kwamba wito siku zote unampeleka mtu kwenye kitu kinachoitwa huduma, kwenye huduma. Na huduma, tunaposema huduma, huduma inaweza ikawa ni huduma katika imani, kama hivi tunapojengana, tunapohudumiana kwa njia ya nyimbo. Hiyo ni huduma, ni sehemu ya huduma. Tunapotiana moyo ni huduma. Lakini pia kuna huduma katika mambo ya mwilini, ambalo hilo pia ni sehemu ambalo pia linatakiwa usikie ndani ni eneo gani. Kwa hiyo tukaelezea kwamba thamani ya mwanadamu inatokana na namna ambavyo anahudumia watu. Yaani tija ya mtu mahali popote, au mtu yote atakumbukwa mahali kulingana na kile anachokihudumia. Kwa hiyo wito unamleta mtu kwenye huduma. Tulielezea kwa kirefu kidogo hapo. Tunaangalia tu dondoo. Lakini pia kingine pia tukazungumza kwa habari ya wito. Wito upo katika maeneo mawili. Katika maeneo mawili. Kwamba kila mwanadamu kuna wito katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la kazi. Tukaangalia pale Edeni, Adam wakati ameumbwa pale. Aliwekwa kwenye bustani ya Edeni afu ili alime na kuitunza. Kwa hiyo uwezo wa kulima na kutunza uliwekwa ndani yake. Alafu pia kuna wito katika imani. Katika imani. Yaani kila mtu ambaye ameokolewa kwa njia ya imani anatakiwa awe mtendakazi, kwa sababu si ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua na kuwaweka ili mkazae matunda. Kwa hiyo kuzaa matunda ni kazi ya kila muamini. Kazi ya kila muamini. Sisi katika kanisa tunakuwa define au tunaelezewa kama ni viungo katika mwili wa Kristo. Sasa kila kiungo, maana yake kama wewe ni kiungo ndani ya mwili wa Kristo, maana yake kwamba unatakiwa utende kazi. Sisi tunaona jamani, huu mwili huu, kila kiungo una kazi yake. Kwa hiyo pale ambapo Mungu amekuposition, maana yake kwamba unatakiwa uwe mtendakazi. Unatakiwa ukuwe mtendakazi, maana yake ni kuhudumia mwili. Kwamba mkono unaweza ukauhudumia, unausafisha mguu, si ndio eh? Ukitaka kwenda kuchukua kitu mkono una miguu inatembea. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kwenye eneo la imani kila mtu ana wito au ana sehemu ambapo anatakiwa ahudumu. Sasa ni sehemu gani lazima usikie katika namna ya wito? Na katika kazi pia vile vile hivyo hivyo. Tukaangalia vitu vingi, lakini katika hili hapa tunaona hata Yesu. Unajua Yesu mwenyewe kabla ya kuanza huduma rasmi, Yesu kabla ya kuanza huduma rasmi alikuwa ni fundi seremala. Mwambie jirani yako, Yesu alikuwa ni fundi seremala. Mara nyingi hiki kitu hakizungumzwagi sana, lakini ina maana kubwa. Ina maana kubwa. Yesu alikuwa ni fundi seremala. Alikuwa ni fundi seremala. Kwa nini alikuwa ni fundi seremala? Kwa sababu baba yake ambaye alikuwa anamlea Yusufu alikuwa ni fundi seremala. Kwa hiyo mpaka ile miaka 30 alipoanza kazi yake rasmi, pale alipolelewa walikuwa wanamjua kwamba huyu jamaa ni fundi seremala. Walikuwa wanamjua hivyo. Yaani ndio ilikuwa inajulikana kwamba huyu jamaa katika mtaa wetu hapa fundi seremala wapi? Nenda kwa Yesu pale. Yaani hiyo ieleweke. Unajua wakati mwingine tunamtoa Yesu katika ule uhali wa wanadamu. Yaani kwamba kana kwamba pengine Yesu alikuwa ni mwanadamu kamili. Yaani kama vile ambavyo mwanadamu anaoga, wakati mwingine anafanya kazi, wakati mwingine anafanya hivi. Alipita maisha ya uhalisia kama haya tunayoyaona. Sema kwa sababu hatuyatafakari yale maisha yake nje ya nini, Lakini Yesu alikuwa ni mwanadamu kamili, japokuwa alikuwa ni mwana wa Mungu. Na nikitaka nikielezee hicho cha habari ya fundi seremala, nafikiri kwenye maandiko pia kipo, ukisoma kwenye kitabu cha Marko 6:3, kuna namna fulani ambapo Yesu alienda katika mji wake alikolelewa kule Nazareti. Wakati anafundisha, tukaona kwamba kuna watu wakasema hivi, huyu si yule seremala. 6:3 asema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu. Na kwenye Mathayo 13:55 wale watu ambao walikuwa wanasema huyu si mwana wa seremala, kwamba babake kumbe alikuwa ni seremala. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo, kwamba kumbe Yesu kabla ya kuanza huduma rasmi au kabla ya kuitwa moja kwa moja, kwa maana kwenye hilo eneo ambalo alikuwa anatumika, alikuwa ni fundi seremala. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe. Na hata tunaona hata Paulo, tukimwangalia Paulo alikuwa anasuka mahema. Alikuwa anasuka mahema na alikuwa anapiga injili. Sasa hii ya kwamba mtumishi ukiitwa huku unatakiwa moja kwa moja ndio ujisubmit huku, tumeitoa kwenye Agano la Kale. Nilizungumza hiyo jambo kwamba Walawi walitengwa katika makabila 12 ya Israeli. Walawi walitengwa kwa ajili ya huduma ya ukuhani. Sasa katika Kristo sisi wote tumepewa huduma ya upatanisho. Sisi wote tumepewa. Tuliangalia kwa kina, singependa nirudie huko, lakini ninachotaka niseme ni kwamba ile namna ya kwamba ukiwa madhabahuni ndio, yani wewe moja kwa moja hapo hapo kwamba unategemea na zaka na mafungu ya 10 hapo hapo, ile ni namna ambayo tuliichukua kwenye Agano la Kale. Lakini katika agano hili jipya, katika ile agano jipya, Yesu ndio kuhani wetu mkuu. Kwa hiyo haikufungi kwamba unatenda kazi ya huduma, lakini pia kuna mahali pia una wito wa kuwahudumia watu katika mambo ya mwilini. Kwa sababu moja ya kitu ambacho tunatakiwa tuelewe sisi kama waamini, Mungu alivyotuweka katika ulimwengu huu, moja ya kitu ambacho alikuwa anakiwaza ni ili tuutawale ulimwengu, tuumiliki na kutawala. Sasa tunautawala vipi? Tunautawala vipi? Kwamba maisha, huduma ni lifestyle ya muamini, kwamba kuwahudumia watu katika ya kiimani ni jambo ambalo ni responsibility, ni wajibu wa kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini ukichanganya na hiyo pia katika namna nyingine, tunatakiwa pia tu. Sasa kuna namna ambavyo Mungu anaweza akawa amekuita huku moja kwa moja, kwamba amekuita kwenye utumishi, alafu anakuwekea ahadi kwamba atakuhudumia katika mahitaji yako yote kupitia kile ambacho anakihudumia kupitia wewe. Inawezekana. Inawezekana kwamba Mungu akakuita katika utumishi, lakini asipozungumza na wewe kwamba mahitaji yako yote unayohitaji kupitia huduma yake, yani kama ni muamini, huo unatumika katika wito mwingine, kwa maana kwamba kuwahudumia watu katika ya mwilini au kufanya kazi. Ni kitu cha muhimu, lazima tukielewe. Kitu cha muhimu lazima tukielewe. Na niseme hivi ambacho nafikiri sio rahisi sana watu kunielewa, lakini kazi ya huduma katika au wito wa huduma katika imani ambao ni kila mtu anatakiwa ausikie ndani. Huduma katika imani haiwezi kukupa utajiri. Hilo jambo naomba mnisikilize vizuri. Haiwezi kukupa utajiri. Na ila inaweza ikakuhudumia, inaweza kukupa mahitaji na kukuhudumia. Ila utajiri, nazungumzia utajiri. Huduma, kwenye huduma hapa madhabahuni, kwamba tunakutana kwenye, tunahudumia watu katika mambo ya imani, ukawa tajiri. Tajiri, nazungumzia tajiri, sizungumzii mahitaji, nazungumzia tajiri. Iko kitu hakipo. Otherwise labda kuna mbinu unatumia huko ndani ya huduma. Lakini kama kweli unawahudumia watu, nia yako ni kuwahudumia watu. Lakini watakuhudumia ya mwilini sawa. Lakini kuwa tajiri kupitia huduma, iko kitu katika maandiko hatujakiona. Sasa kitu kama kwenye maandiko hatujakiona, lazima tuweke kiulizo kwamba hatujaona. Tukianzia kwa Petro, kwa Yesu mwenyewe, tuangalie kwa Yesu. Wakati mwingine watu wanasema, wanafundishaga haya mafundisho, Yesu alikuwa ana Yuda ambaye ndiyo mtunza fedha. Kwa hiyo huduma ya Yesu ilikuwa na hela, kwamba alikuwa na kuna vitu tunaviweka hapa. Lakini tukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, ngoja nisome kwenye kitabu cha Mathayo hapa, Mathayo 17:24 na kuendelea, tunaona hapa, tunaona kwamba sorry, nisije nikawa nimechanganya. Yeah, Mathayo 17:24 na kuendelea, tunaona hii habari ya Yesu. Kuna namna fulani pale kuna kodi alikuwa anatakiwa ailipe. Kodi ilibidi amtume Petro akavue nini? Akavue samaki, alafu katika samaki mule ikapatikana fedha ndani ya samaki, ndio akaenda kulipa. Sasa unaweza hiyo picha ukiangalia, maana kama wangekuwa na hela, wangekuwa wako vizuri, isingemlazimu amwambie bana Petro, ngoja nisome hii habari, labda sije kaaniliwa hapa. Kuna watu hapa wasema hapo Mathayo 17 kuanzia 24 nasema, hata walipofika Kapernaum, wale watoza ushuru, watoza nusu shekeli wakamwendea Petro wakamwambia, je, mwalimu wenu atoe nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu akatangulia akamuuliza akisema, waonaje Simioni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Akasema, kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu akamwambia, basi kama ni hivyo wana ni mahuru. Asema, lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoano, ukatoe samaki yule azukae kwanza, naye ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, uichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Imagine Yesu anamwambia Petro akavue ili wapate nini? Wapate hela ya kulipa. Na Yesu hapa anazungumzia sura hapa Mathayo sura ya 10 na ngapi hapa 17, huduma zishafanyika. Yaani tusione kwamba kitu cha huduma kinaweza kukupa utajiri. Tukimwangalia Paulo mwenyewe, Paulo alisema ilifika wakati ilibidi afanye kazi kwa mikono yake ili aweze kuhudumia mahitaji yake ya mwili. Nafikiri tuliangalia wiki iliyopita. Lakini ninachotaka nizungumze kwa kanisa au kwa waamini siku ya leo kwamba tunapofikiria swala la huduma, tusifikirie kama ni kitu ambacho kinaweza kikatupa utajiri, maisha ya utajiri. Yaani tusiwaze kabisa. Kama unaingia kwenye huduma kwa nia ya kupata utajiri, kwa nia ya kupata utajiri, yaani ni heri ufikirie namna nyingine. Ni heri ufikirie namna nyingine, kwa sababu principle ya huduma ni kitu cha bure. Sema mmepewa bure, toeni bure. Sasa kama umepewa bure, toa bure, huo utajiri mbona haupo kwenye hiyo question? Toka lini mtu ambaye anatoa bure anapata utajiri? Toka lini mtu ambaye anatoa kitu bure anapata utajiri? Kwa hiyo kama tunawaza kwa habari ya huduma, tufikirie kwamba ni wito ambao kila muamini, kwamba mimi katika eneo la huduma, nitakuwa na tija au nitatoa hesabu mbele za Mungu kwa lipi. Lakini pia kwenye swala la mahitaji ya mwili, kwa maana kwamba kwa ulimwengu pia mimi nina tija gani? Nina tija gani? Nina tija gani? Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba kama unaingia kwenye huduma moja kwa moja, kwamba ni mimi ninaingia kwenye huduma lakini ninategemea kwamba kupitia huduma hii inipe mahitaji yangu yote, uhakikishe usikie kabisa Mungu amezungumza na wewe. Kwa sababu kwenye maisha, safari ya maisha, utakuwa na familia, utakuwa na watoto, utahitaji kujenga, utahitaji, kuna vitu vingi utavihitaji. Sasa kama unaingia huko alafu unawapigia mahesabu wa wale ambao utawahudumia, usije ukawa disappointed. Utakuwa disappointed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimelizungumza hilo makusudi kwa sababu sisi ni watumishi ambao ni vijana na tunakuwa katika utumishi wetu. Tunaweza tukaona baadhi ya watumishi huko wana mandinga, magari, manini, tukafikiri kwamba na sisi tukiwa watumishi vizuri kama wao tutaendesha mandinga ya namna ile. Lakini nikwambie, huwezi ukajua yale mandinga wameyapataje. Huwezi ukajua wameyapataje. Kwa hiyo usiige au usiingie kwa kufata mkumbo. Kama kwenye utumishi, sisi tupo katika nyumba ya baba yetu. Na mtu yote ambaye yupo katika nyumba ya baba yake, maanake kutenda wajibu wa nyumbani mwake, hategemei malipo. Yaani wewe leo hii Uko pale nyumbani, pengine umerudi nyumbani, uwezi ukafanya kazi za nyumbani pale afu ukategemea bana mzee sasa vipi? Sioni nimepiga piga mzigo hapa, nimefanya kazi. Hakunaga kitu cha namna hiyo. Kuna kitu cha namna. Kwa hiyo sisi tunapo katika nyumba ya baba yetu, maana yake ni kwamba tunapohudumu, yani tuelewe kabisa kwamba kwenye equation ya uchumi wa mbingu inategemea na yeye mwenyewe Mungu anavyoamua. Kwa hiyo usiwakadirie hata wale ambao unawahudumia kwamba hapa na hudumu lakini hapa najua kuna fuba. Yaani hizo expectation tuziondoe. Bwana Yesu asifiwe. Kingine pia tulizungumza pia kwa habari ya, na kwenye hili hapa ngoja nirudie kidogo. Unaona kwamba kwa nini Yesu alimtuma Petro akavue samaki, akavue kwa sababu Petro alitolewa kwenye uvuvi kule, si ndio? Alitolewa kwenye uvuvi. Kwa hiyo alikuwa ana hiyo knowledge ya kuvua. Akamwambia bana, nenda kavue upate samaki ambayo samaki wa kwanza atakuwa na kwa ajili ya kodi. Kwa hiyo kama Yesu mwenyewe ilifika point ya namna hii, yani kulipa tu ile ushuru ilibidi amtume mtu maana kwamba ndo tuelewe kwamba huduma yani huduma ni kitu ambacho mnanielewa, ni blank yani ukitoa toa bure, usitegemee malipo. Na niseme hivi, kama kipindi kile Yesu angekuwa anakusanya sadaka, moja ya kitu ambacho angeweza kutuhumiwa nacho, kwa sababu sadaka ilikuwa inakusanywa hekaluni, ilikuwa inakusanywa kwa makuhani, zaka ilikuwa inakusanywa kwa makuhani, zaka ilikuwa inaenda kwa makuhani, kabila la Lawi. Ina maana kama Yesu angekuwa anakusanya zaka, moja ya mashtaka pale katika nini, anasema huyu anawaibia watu, anakusanya kodi, anakusanya fungu ambalo hatakiwi kufanya nini, kulitumia, kwa sababu ilikuwa inajulikana kabisa kwamba unapopeleka kitu kinacho zaka, na kulikuwa na sadaka za Agano la Kale zilikuwa zinaenda kwa makuhani, kwa kabila la Lawi ambalo lilikuwa halina urithi katika wana wa Israeli. Kwa hiyo angekuwa na, lakini Biblia kuna sehemu ilizungumza kwa habari ya kina Mariam, walikuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Kuna watu wa kina Mariam walitajwa pale kwenye Biblia. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wanatoa kwa ajili ya nini? Lakini hakukuwa na, alipokuwa na hudumu, hakukuwa na namna ambavyo alikuwa anasema bana, haya sasa muda wa kutoa sadaka. Sasa kwenye makusanyiko sawa, ni utaratibu ambao ni kwa sababu unapotoa katika kipindi hiki, kwa sababu tayari ni kipindi ambacho Yesu kazi alishaimaliza, ila katika kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kufanya. Na hata ukiona kipindi cha mitume, kanisa la kwanza, yale mambo yalikuwa, yale mahitaji yalikuwa yakitolewa pale, zile sadaka walikuwa pia walikuwa wanaconsider watu wenye mahitaji. Kwa sababu pia wanapowahudumia watu wenye mahitaji pia ni namna ya injili ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe ni mtumishi unapokea tu, lakini watu wakija hapa wana mahitaji, kama wewe ni kiongozi fulani wa Mungu amekuweka somewhere, amekuweka sehemu kuwahudumia watu, watu wanakuja wana changamoto zao, unawaambia endeleeni kumuomba Mungu, endeleeni kumuomba Mungu, Mungu atawajalia, Mungu atawajalia. Kapu la sadaka linakusanywa, linaenda kwenye account, unanunua ndinga. That is not, hiyo sio sahihi. Kwa sababu kanisa la kwanza tunaona kipindi kile cha kina mpaka kina Anania na Safira walikuwa wanauza wakauza shamba, wakadanganya. Haikuwa katika staili hiyo kwamba mtu mwenye mahitaji akija, kama ana mahitaji au ni kuna mpendwa katikati yetu pengine anaumwa, mnashindwa kutoa sehemu ya ile hazina, kwa unajua kabisa huyu amekwama, alafu mtumishi anaenda kununua pengine ndinga au anafanya vitu ambavyo ni vya anasa. Yaani haingii akilini, kwa sababu tukiangalia kanisa la kwanza haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Kwa sababu moja ya kitu ambacho tunatakiwa tuelewe, tunapowahudumia watu ni injili ya upendo, ni injili ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sijajua hapo imekuwa kwaje, lakini tuelewe kwamba huduma au unapoitwa kwenye eneo la huduma, unaposikia wito kwenye eneo la huduma, ni kazi ambayo ukiitoa umeitoa pasipo kutegemea faida, pasipo kutegemea faida. Na labda tusogee kidogo sasa. Leo kuna eneo ambalo tulikuwa tumeliacha. Kuna kipengele ambacho nafikiri nikikumbushe tena kwa ambao hawajaja, ni muhimu kwamba kila wito kwanza, ukisikia wito unakupeleka kwenye eneo moja linaitwa wanafunzi. Umesikia wito, Kwamba Mungu amezungumza na kuna eneo fulani ambalo unasikia kuhudumia. Kitu cha kwanza ambacho uexpect ni kuwa mwanafunzi, ni kuwa mwanafunzi. Kwa sababu ili uweze kufanya vizuri kwenye eneo lolote, hata kama tukazungumzia, hata kama daktari, umesikia wito katika eneo la huduma za kijamii kuwahudumia watu, ukasikia huku ndani kwamba mimi, unasikia sasa uwezo wa ndani unazungumza kwa kuweka utayari kwenye fikra kwamba wewe unatakiwa au unaweza kuhudumia watu katika ile eneo la utabibu. Maana ni kwamba kitu cha kwanza ni kuwa mwanafunzi wa utabibu. The same as kwenye mambo ya imani. Unaposikia kwamba mimi kwenye kanisa ninatakiwa ni hudumu kwenye eneo la pengine kuwaongoza watu kwa njia ya nyimbo, kuwaongoza watu kwa njia ya mafundisho, kuwafundisha, kuwahudumia watu katika eneo fulani. Na tuelewe hivyo, kitu cha kwanza kabisa, kitu cha kwanza ni lazima uelewe kwamba utaletewa mwalimu, utaletewa mwalimu. Tukamwangalia Paulo alipoitwa. Paulo alipoitwa na Yesu Kristo pale alipopigwa upofu, akaambiwa mimi ni Yesu unayeniuzi, kwa sababu alikuwa analiuzi kanisa. Kitu cha kwanza aliambiwa nenda. Kuna mji aliambiwa aende, akaambiwa kwamba kule nitakuelekeza ya kupasao kufanya. Akakutanishwa na mtu anaitwa Anania. Na Anania alipewa maelekezo, alisema kwamba kwa sababu Anania alikuwa na wasiwasi kwenda kumwombea ili macho yake afunguke. Mungu akamwambia nenda, kwa sababu huyo nimemtenga kuwa ni chombo changu cha kazi. Yaani aliambiwa ile wajibu ambao sasa yule atakuwa. Kwa hiyo tuelewe kwamba unapoitwa kama Paulo alivyoitwa, kitu cha kwanza mwalimu. Mwalimu. Kama unataka kwenda mahali popote, mwalimu. Sio tu kwenye unataka kuwa unasikia kwenye eneo la kilimo, kitu cha kwanza usikurupuke kwamba umesikia bana, mimi nasikia ile eneo la kilimo, nataka niwe mkulima bora. Unataka kuwa mkulima bora nini? Tafuta mwalimu. Tafuta au angalia sasa eneo ambalo mwalimu ataitwa kwako. Kwa popote ambapo mtu anataka kusababisha, nyuma yake kuna mwalimu. Nyuma yake kuna mwalimu. Popote ambapo mtu anataka kuweka alama, lazima nyuma ya huyo mtu kuwe kuna mwalimu. Yaani hakunaga mtu anatokea tu hivi hivi, anakuwa extraordinary, anakuwa anafanya vitu vikubwa, hamna mwalimu nyuma yake. Hakuna mtu namna hiyo. Na mtu ambaye hapendi kuwa na mwalimu hawezi kufika mbali. Ndio maana hata Yesu mwenyewe aliwaita wanafunzi. Aliwaita wanafunzi akawafundisha katika kipindi cha miaka 3. Lengo ilikuwa ni nini? Lengo ilikuwa ni kwamba baada ya hapo sasa nao pia wakafanya wanafunzi. Wakafanya wanafunzi, wakahudumu na kufanya wanafunzi. Tuliongea kwa kina umuhimu wa wanafunzi, umuhimu wa kuwa mwanafunzi. Tuliongea kwa kina katika kutumika. Kabla ya kutumika kuna kipindi cha wanafunzi. Na mwalimu katika namna nyepesi tutakuja kuona mwalimu anakuwa ana sifa zipi. Sasa tunasogea kidogo leo, tunakwenda kusogea kwenye eneo moja ambalo tutaangalia dalili zinazokupelekea kutambua wito. Yaani unaweza dalili ambazo zinakupelekea kutambua wito wako. Katika mambo ya kimungu, Mungu anaweza karuhusu dalili fulani ambazo uzione ili uweze kufanya nini? Ili uweze kutambua wito wake. Mungu anaweza akaruhusu dalili. Na ndio maana hata Yesu walimuulizaga kuhusiana na dalili za mwisho, akazungumza watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo kumbe dalili ni kitu ambacho ni legal, ni kitu ambacho ni sahihi kabisa kuona dalili. Na hata Yesu mwenyewe kuna kwenye mafundisho yake alikuwa anazungumza kwa habari ya dalili, kwa habari ya dalili. Kwa hiyo tunapoangalia dalili zinaweza zikatusaidia sisi kuweza kutambua kwamba huu ni wito, kwa sababu katika ndani ya mtu kuna sauti nyingi zinaweza zikaita. Unajua Kuna namna fulani unaweza ukasikia yes. Nisikia kama imekata anyway. Kuna namna fulani ambapo unaweza ukasikia sauti nyingi, unasikia mara kwenye kilimo.
mara ufugaji, mara hii, mara kuimba, mara kufundisha. Yaani unakasikia sauti nyingi nyingi humu ndani. Sasa kuna dalili ambazo zinaweza zikathibitisha huo wito ambao unausikia ndani. Kuna dalili ambazo zinaweza zikathibitisha. Jambo la kwanza ni walimu ambao unaletwa kwao. Walimu ambao unaletwa kwao. Walimu ambao unaletwa kwao. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba kabla haujaanza kuhudumia watu katika eneo lolote, katika nyanja ya kazi au katika eneo letu la imani hili, cha kwanza kabisa utakutana na mwalimu. Utakutana na mwalimu. Kama ni daktari, daktari hawezi kutibu kabla hajafundishwa. Na maana kwamba lazima apitie shule, akutane na walimu wa kitabibu, wamfundishe. Ndivyo ambavyo the same was kwenye kingdom, kwenye ufalme. Kuna walimu ambao utaletwa kwao. Kama ni kwenye eneo la muziki, kuna walimu. Kuna walimu ambao utajikuta imekuwa connection ambayo pengine unaweza usielewe, kwa sababu kwenye kingdom Mungu anafanya njia. Mungu ana kusudi na wewe. Ana kusudi na wewe. Kwa hiyo kuna namna fulani atatengeneza mazingira, utakutana na watu wa aina fulani. Kama ni kwenye siasa the same, utakutana na kuna namna fulani vitu vitakuwa vitatengenezwa, au kuna connections zitafanyika, vitatokea kwamba utakutana na watu wa kwenye eneo la kisiasa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo, kwamba wito, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukielewe, hivi nimekutanishwa na watu wa namna gani, walimu ambao wananifundisha ni wa aina gani, na walimu huwa wanafanya nini? Walimu huwa wanafanya nini? Tunaposema walimu, walimu ni wale ambao wanafundisha kanuni ambazo zinakusaidia katika kufanya maamuzi. Kama mwalimu akufundishi, akuelekezi maamuzi unatakiwa uyafanye, ila anakupa kanuni ambayo itakusaidia wewe wakati umekutana na situation huko, unaitumia hiyo kanuni kufanya nini? Kusolve hiyo problem. Ndio maana tukiendaga kwenye shule hizi tunaangalia kuna laws, kuna sheria fulani fulani, principle, kanuni fulani ambazo tunazisoma. Kwenye mathematics, watu wa hesabu, kwenye watu wa science na kadhalika. Kuna kanuni ambazo zinatusaidia kufanya maamuzi kwenye hiyo field. Hata kwenye mambo tu yoyote, sheria na kadhalika. Kuna kanuni. Kwa hiyo mwalimu anachokifanya, anakupa kanuni. Mwalimu akuelekezi namna ya kuamua au akuelekezi uamue hivi kwamba hii hapa amua hivi. Anakuonesha kanuni, alafu anakupa mfano jinsi ile kanuni inavyotatua changamoto. Ndivyo ambavyo mwalimu anafanya. Kwa hiyo unapokutana na mwalimu ambaye anakupa kanuni zinazokusaidia kufanya maamuzi sahihi, ujue kwamba hilo ndio eneo lako ambalo yaani ni moja ya dalili kwamba ili eneo hili ambalo nafundishwa hivi na hivi na hivi ninavyosikia, nasikia ABC, lakini mbona nimekutana na watu mwalimu anayenifundisha au anayenielekeza hichi au anayenisisitiza kwenye hili. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili eneo natakiwa ni nini? Natakiwa nikae hapo. Kama kuna mtu anaweza akawa anawaza kwa kweli katika ulimwengu huu, moja ya eneo ambalo ninasikia kwamba nina uwezo wa kufanya, au inawezekana pengine aliona watu wanafanya na nini, lakini pia huku ndani kuna namna fulani ikawa inazungumza naye kwamba ajifunze zaidi huko, kama kwenye eneo la kilimo, lakini pia ana wasiwasi, kwa nini nisiingie kwenye mifugo? Lakini mbona anakuwa na wasiwasi, kwa nini kwenye biashara? Kwa hiyo anapokuwa na wasiwasi huo, unakuta kama atakutanishwa na mtu sahihi wa kilimo, unakuta ambaye anamfundisha kilimo, unakuta hilo eneo ndio eneo ambalo ni anatakiwa aweke, aingie humo. Kwa nini? Kwa sababu ndio eneo ambalo atalifanya vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekutana na mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Utaki kukutana na mwalimu, utaki kufundishwa, hauendi mahali popote. Ndivyo ambavyo ilivyo. Ndio uhalisia wa maisha. Ukimwona leo mtu ni mwanasiasa vizuri, mwanasiasa mzuri kwenye eneo la kisiasa, unajua nyuma yake kuna walimu waliomfundisha. Kutana kwenye mtu anafanya duka la madawa, sio anafanya biashara za madawa vizuri, kuna mwalimu au kuna mahali amejifunza hiyo nini? Hiyo biashara. Na amejifunza nini? Kuna mwalimu nyuma yake. Kampa tu kanuni kwamba Unajua biashara hii unatakiwa uangalie demand, unatakiwa uangalie labda ile nini uhitaji wa eneo hili. Kuna vitu fulani fulani vya kanuni, hamuelekezi kwamba utakuwa ulete dawa fulani. Atamwambia tu kwamba pengine kulingana na uhitaji wa eneo la namna hiyo unaweza kuna vitu anaweza akamwambia vya kuconsider. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwenye huduma pia the same, kwenye huduma pia nimezungumza kwamba wewe kama ni mwalimu unakuta ni rahisi sana kwanza kupenda huduma za ualimu, za mwalimu, mafundisho. Yaani kuna namna fulani ambavyo unakuwa attracted na au unakuwa attached na wanaofundisha zaidi. Au kama ni mwinjilisti unakuta kuna namna fulani ambavyo unakuwa attached ndani, yani na wale wainjilisti wale ambao ukikaa naye dakika 5, yani hapa andiko moja ni lisali zima, watu wanaokoka hapo wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo unakuwa unakutanishwa nao, yani unakuwa submit, unakuwa connected. The same as vile vile ambavyo pia kama ni nabii, kama ni mtume, kama ni eneo la kutia moyo, kuna maeneo mbalimbali. Tutakuja kuona hizi karama huku mbeleni. Hili somo ni refu, sio kama tutamaliza leo. Tumezungumza eneo la mwalimu, si ndio? Na kwenye eneo hili la mwalimu kama nilivyosema, hata Yesu mwenyewe aliwafanya wale mitume 12, aliwafundisha nao pia wakaenda hivyo hivyo. Na kingine pia kitu ambacho unaweza ukakiangalia ukawa ni dalili ambayo inaweza kukupelekea kutambua wito ambao unausikia ndani ndio huu. Ziko sauti nyingi ndani yako. Anasema ziko sauti nyingi, lakini hakuna hata sauti moja ambayo sio na maana. Kuna sauti unaweza ukasikia ndani ukawa na wasiwasi kwamba hivi ni huku, ni huku, ni huku. Kitu kingine ambacho unaweza kukusaidia ni kipawa na karama. Kipawa na karama ambacho kinajithibitisha. Kipawa na karama. Sasa hebu nielezee kwanza kipawa na karama. Ni vitu ambavyo vinatofautiana. Kipawa na karama. Kipawa, tunaposema kipawa, kipawa ni kama kipaji. Ni kama kipaji. Ni uwezo wa asili ambao umeumbwa ndani ya mtu. Kwamba kuna uwezo mtu ambao ni wa asili kabisa ambao anao ndani yake. Na huo uwezo unamsaidia, yani unakuwa ni wa kumwezesha kufanya maamuzi. Yaani kuna mtu kwenye eneo fulani ni rahisi kufanya maamuzi, yaani anafanya maamuzi kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu ule uwezo wa kufanya maamuzi uko tayari umeshaumbiwa ndani yake. Mpiga drum hapa, ile namna ya kufanya rolling ya haraka haraka na coordination ya miguu, tayari ule uwezo, ile calculation ya haraka haraka iko ndani yake. Kuna namna fulani ambavyo mtu ana uwezo wa kufanya maamuzi kwenye field fulani. Hata unapomuona mtu labda pengine ni daktari, kwa nini ameweza masomo ya udaktari? Kwa sababu kuna uwezo ndani yake ambao ameumbiwa wa kufanya calculation, kufanya mahesabu ya haraka ili kufanya maamuzi ambayo pengine kwenye maamuzi hayo ya mambo ya science na kadhalika. Kwa hiyo kila mtu kuna uwezo ambao uko ndani yake. Hiyo ni nature. Kwa hiyo unapopata mazingira sahihi, ule uwezo unakuwa effective. Kwa hiyo ukiona mtu pengine mambo ya kisayansi hayawezi, kuna eneo lake analiweza. Ukiona mtu kwenye mambo ya mziki hawezi, kuna eneo lake ambalo akipata mazingira sahihi, ule uwezo ambao umewekwa ndani yake unadhihirika. Kwa hiyo hiyo ni kipawa. Nimezungumzia kipawa. Yaani kitu cha kipaji ni kitu ambacho kiko natural ndani, ambacho kinahitaji tu mazingira uwezeshi ili kile kitu kiweze kuchanua. Na iko kitu ni kitu cha kufanya calculation, kufanya maamuzi ya haraka kwenye hilo eneo. Yaani mtu mwingine kwenye shamba, yani anaweza kaangalia mazao, akaangalia nini, akaangalia, yani anaweza akafanya calculation vizuri, anaweza akafanya makadirio yake vizuri kulingana na ule uwezo ambao uko ndani. Kwa hiyo Mungu anapokuumbia kusudi kwenye eneo fulani, kuna uwezo lazima atakuwa ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema karama sasa, tunaposema karama, karama ni uwezo wa kiutendaji unaotokana na uwezesho wa Roho Mtakatifu.
Ni uwezo wa kiutendaji au kihuduma unaotokana na Roho Mtakatifu. Karama kwenye Kiingereza wamesema ni spiritual gift, kwamba kuna uwezo ambao Roho Mtakatifu anauachilia ndani yako kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya kutenda kazi ya huduma. Kwa hiyo ukiona kuna karama fulani ya kufundisha, unakaa na mtu unaongea naye anakuelewa. Unaongea naye anakuelewa kwa vile ambavyo unaongea naye. Maana kwamba wewe kwenye eneo hilo, maana kwamba wewe unatakiwa uwe mwalimu. Unaweza ukamhubiria mtu kirahisi tu wala utumii. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo ni indicator kwamba hiki ninachokisikia ndani ni wito wangu. Kwa nini? Kwa sababu hata nikifanya katika namna ya wazi kuna matokeo ambayo nayaona. Kwa hiyo ukiona una kipawa fulani kwenye eneo fulani au una karama, ujue kwenye karama maana kwamba wito kwenye huduma, lakini kwenye kipawa ujue kwenye eneo la kazi. Kwa sababu Mungu hawezi akaweka kipawa ndani yako alafu kikawa ni waste, yani ikawa ni hakina maana. Yani umepewa kipawa ili ukitumie kwa ajili ya huduma. Ndio maana nimesema wito kwenye maeneo haya mawili. Kwenye eneo la kwanza ni eneo la kazi, kama vile ambavyo Adamu alivyowekwa ili alime na kutunza. Hakuambiwa lima tunza. Yaani hakupewa maagizo kwamba bana nimekuweka hapa ulime na kutunza. Anasema alimweka kwenye boost, alimweka asema ili alime na kutunza. Kwa hiyo maana kwamba kama alimweka ili alime na kutunza ile bustani, maana uwezo wa kulima ulikuwa ndani yake na kutunza ulikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema wiki iliyopita, na akapewa maagizo pale, maagizo ambayo ilitakiwa ayaamini tu. Alipewa maagizo asile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana kwamba ule mti hakutakiwa kula. Kwa nini? Angetakiwa tu aamini kwamba ili anachokisema Mungu ni sahihi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ni. Na kingine pia nafikiri hivyo ni vitu viwili vya muhimu. Ni kitu viwili vya muhimu sana unapotaka kujua dalili za zinazokupelekea kutambua wito. Na tuangalie kwenye eneo la karama hapa, kwa sababu hapa tuko kanisani, tuko kwenye kanisa, kwa maana kwamba sisi ni waamini. Tunapokutana waamini wawili watatu, ni kanisa limekutana. Ukutanikapo wawili watatu kwa ajili ya jina lake, anasema yupo katikati yao. Maana yake ni nini? Maana yake kuanzia watu wawili wanapokutana ni kanisa limekutana. Yaani haijalishi mmekutana nyumbani, kuna kanisa la nyumbani, kuna kanisa la tunapokutana kwenye makusanyiko. Mkikutana waamini kwa ajili ya jina lake, ni kanisa limekutana. Kwa hiyo niliposema kanisa, mnielewe, kanisa ni watu, sio place. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia sasa, tuangalie karama hapa. Na hili litatusaidia. Kuna kitu ambacho nataka nikielezea hapa mbele ambacho kipo kwenye kanisa katika zama zetu hizi, ili tujihadhari nacho. Tukisoma kitabu cha Warumi 12 kuanzia mstari wa 6, anasema hivi, anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali na kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa ni unabii tutoe unabii kwa imani, ikiwa ni huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo la lisiwe la unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kuna vitu ambavyo amevizungumza hapa. Amesema karama zilizo mbalimbali. Akasema kama ni unabii tu, unabii kwa imani. Lakini kuna vitu hapa ambavyo amevizungumza, anasema mwenye kufundisha na kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake. Kumbe hata kuonya ni karama pia vile vile. Kuna mtu anaweza akaonya, akawaonya watu, alafu watu wasimind, yani wasikasirike. Yani wanaonywa, lakini ile namna walivyoonywa wanaanza kuelewa ndani kwamba kwa kweli anachokisema huyu ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu ana karama ya kweli. Sasa kwa sababu tuna karama mbalimbali, na karama ndio zinatusaidia kufanya huduma. Kumekuwa na namna ambayo leo hii kanisa linapambana lenyewe kwa wenyewe.
Kwamba linasema karama fulani sio injili. Mtu mwingine anaweza akawa anawaonya tu watu. Yaani ana ile karama ya kuonya. Yaani akisimama hapa kama ni mzee, anaweza akazungumza neno hapa la kuwaonya vijana, au kuna namna fulani akawaonya watu. Yaani yeye kila akisimama unajua kabisa huyu mzee anasimama pale anawaonya. Hiyo ni kitu ambacho pengine ame karama, na hiyo karama ya ku. Kwa hiyo mtu kuna karama mbalimbali. Kuna hapa amezungumza hapa mwenye kukirimu. Kumbe kuna kukirimu pia. Mwenye kusimamia. Kumbe hata kusimamia katika nyumba ya Bwana, utaratibu kusimamia mambo. Kuna mtu anaweza akawa na karama ya kusimamia. Kusimamia administration. Yaani maongozi au maskofu, mashemasi, wasimamizi. Kumbe wale pia ni watendakazi katika namna yao. Sasa katika kanisa leo hii tumekuwa na kitu ambacho nataka nikizungumze, sio kitu kizuri sana, kwamba tunaona kwamba wakati mwingine kuna watu unaweza wanainuka, wanaona pale watu ambao hawa pengine wanawaonya watu au wanawatia watu moyo au wanasimamia mambo, pengine wanaweza kuona kwamba hawa bana hawa sio watendakazi, yani hawahubiri injili. Wataka wewe labda mwingine yule anayesimama na kuhubiria watu mpaka waokoke, yule ndio mtumishi. Lakini hawa ambao wanatumika kwa karama zao mbalimbali hizi ambazo pengine sio za kuonekana, wanahesabika pengine wengine sio wanahubiri injili. Tuwe makini sana kwamba katika nyumba ya Bwana kuna ambao watakuwa wanasimama kwenye kuonya, kuna ambao watakuwa wanasimama kwenye. Kwa hiyo kulingana na maeneo yako mbalimbali, tumeona kama hizi karama tu chache hapa. Tuelewe kwamba sio lazima kila mtu asimame na kufundisha kwamba ndio anaonekana huyo jamaa. Yaani wote, kila mtu atalipwa kwa kadiri ya nafasi ya sehemu aliyowekwa. Yaani haitatokea kwamba yule ambaye anasimama pale mbele ndio atakuwa na tena Biblia iko wazi inasema msio walimu wengi, maana walimu watapata hukumu iliyo kuu zaidi. Kwamba anayesimama mbele kufundisha ndio yupo kwenye hatari zaidi ya kuharibu. Kwa hiyo nataka nizungumze na kanisa kwamba kama Mungu amekupa karama hata ya kuwatia watu moyo, kuwafariji watu, kusimamia mambo, uelewe kwamba hata hilo eneo ni eneo ambalo linatosha na linawezekana ni wito kwamba usinge kuwepo wewe hapo, maana kwamba kuna kitu kimemisi. Kwa hiyo tunapokuwa waamini tuelewe kwamba sio kila anayesimama pale mbele ndio bora zaidi ya wengine wote. Hapana. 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 Na mara nyingi hiyo imetokana na imekuja sasa watu wanatamani kusimama mbele. Kwamba mimi nikisimama pale mbele ndio nitaonekana nafanya huduma. Lakini hamna, unaweza kukaa backstage. Wewe unafikiri pengine labda viti, umeenda kanisani, kuna watu wamepanga viti. Unafikiri kama wasingepanga vile viti unakaaje? Ungekuta pale hamna viti. Kuna watu wanafanya usafi, kuna watu wanapamba. Wewe unafikiri kama wale watu wasingekuwa wanafanya kile kitu, ungeenda pale pangekuwaje? Kwa hiyo tusije tukajiona mimi ni bora kuliko mwingine. Tukawa ni watu wa kujivunia, tunajivunia nafasi fulani ambayo Mungu amekuweka. Kwamba mimi hapa niliokaa hapa mbele ndio muhimu zaidi kuliko yule ambaye yuko kwenye benchi au anayesafisha au anayefanya nini. Tuelewe kwamba kama Mungu amekuposition mahali, uelewe kwamba hilo ni eneo lako, ni eneo lako. Na ni muhimu sana tuelewe hiyo kitu. Na tusije tukafika point tunawashambulia watu kwamba watu fulani hawahubiri injili, hawahubiri injili kabisa. Hahubiri injili, lakini anafanya usafi kwenye kanisa, anapanga viti, anakarimu watu, anasimamia utaratibu wa nini, anawatia watu moyo, anawakirimu watu. Vile anavyoifanya ndio namna ya nafasi, ndio wito ambao wameitiwa. Kwa hiyo usije tukaanza kupima kwamba yule anayesimama pale mbele ndio bora kuliko huyu anaye. Hakuna. Mungu anapoangalia watendakazi ni sawa sawa hivi. Wewe unafikiri kwenye ofisi, labda kwenye ofisi mlinzi pale getini kwamba hana umuhimu. Hana umuhimu pale mlinzi, ofisi isipokuwa na mlinzi inaonekana vifaa vyote vikaibiwa. Yaani hata wale ambao wanafanya kazi mle ndani kazi zote zikalala. Kwa unapoenda kwenye ofisi yoyote ukamuona tu mlinzi, ujue kabisa huyo jamaa pale amekaa kwenye nafasi yake. Maana yake kwamba asipokaa pale kwenye nafasi yake akawa hayupo, maana kwamba mambo kule anaweza asiende nini, kuna uwezo wamekuja wameharibu kila kitu.
Wamevuruga kila kitu, wameiba, kazi haziendi tena, wamechukua makompyuta kama ni nini, wameondoka navyo. Sasa unaweza ukapita ukakutana na mlinzi, pengine labda unafanya kazi mahali, ukamchukulia poa tu kwamba huyu si mlinzi. Unaenda kwenye ofisi yako, unaingia, unawasha kompyuta yako, unawasha nini nini. Sasa imagine siku hayupo pale, watu wakaingia mle ndani wakafanya yao, kazi haziendi. Na inawezekana kama ni ofisi ambayo pengine ni ya biashara ya mtu, unawezekana watu kazi zikaota nyasi. Nini, duka ambalo unasimamia pale limevunjwa, limeibiwa. Mwenye mtaji akasema bana, jamani, hebu pumzikeni kwanza. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kila mtu kwenye nafasi yake ni wa muhimu. Kila mtu kwenye nafasi yake ni wa muhimu. Tena nafasi zile za mbele ndio nafasi ambazo ni za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie kidogo hapa. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikielezee, mambo ambayo yanasababisha mtu asiwe na uhakika wa wito wake. Kitu cha muhimu, kuna mambo ambayo ukiangalia mara kwa mara au kuna vitu ambavyo vinaweza vikakusababisha usiwe na uhakika na wito ambao Mungu amekuita. Kuna mambo kadhaa kadhaa. Jambo la kwanza ni kuwa na walimu kwenye maeneo mengi. Kuwa na walimu kwenye maeneo mengi. Yaani wewe una mwalimu wa mambo ya kilimo, una mwalimu wa mambo sio ya hivi, unakuwa na walimu katika maeneo mengi mengi. Watakuchanganya. Watakuchanganya. Na hata kwenye kanisa pia ni muhimu tuelewe kwamba Mungu alipokuokoa kulingana na assignment, kulingana na wito, kuna aina ya walimu pia atakukutanisha nao. Atakukutanisha nao. Tunatakiwa wote tuelewe msingi wa imani yetu, sawa? Lakini inapokuja kwenye swala la wito, lazima tuelewe kwamba kuna aina ya walimu ambao ya kupasa ukutane nao kwenye eneo fulani. Yaani usiwe unajifunza kwenye maeneo mengi, utachanganyikiwa. Kwamba unajifunza kwa hawa wa ukulima, unajifunza kwenye mambo ya kilimo, unajifunza kwenye mambo sio ya biashara ya madawa inakuaje, biashara ya sio nini inakuaje, sio hiki inakuaje. Unajifunza kwenye maeneo. Ukishakuwa na walimu kwenye maeneo mengi mengi, watakuchanganya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukisikia sauti huku na huku na huku na huku, ni rahisi kutoka nje ya reli, ni rahisi kutoka nje ya reli. Na kingine pia ambacho ni muhimu pia tukielewe, kama vile ambavyo tuchukulie mfano, kwa mfano hata tumbo. Tumbo ukila vyakula vya aina mbalimbali, yaani wewe kila kitu unakula, kila kitu unakula, tumbo linavurugika, si ndio? Tumbo linavurugika. Kwa hiyo hata sisi pia ni Mungu alivyoumba ufahamu wetu, hakutuumba tuweze kujifunza kwa kila mtu. Yaani wewe ukisikia fursa hii, fursa ya matikiti maji humo, sijui semina ya sabuni humo, sijui semina ya nini nini humo, kila kona humo. Ukisikia sijui kuna mkutano wa injili dami gani amekuja humo. Ukisikia sijui kuna mwinjilisti gani amekuja, sijui uponyaji na kufunguliwa nini nini humo. Yaani wewe kila mahali upo, utavurugwa. Utavurugwa. Ni muhimu sana tuwe na, yaani kama tunajifunza kwenye eneo fulani, tukae hapo. Tukae hapo, tuendelee kufuatilia walimu, hata kama ni walimu mbalimbali, lakini kwenye eneo hilo moja. Kama ni kwenye mziki, ukae hapo, ujifunze kwenye mziki, kwenye mziki. Kama hata kwenye wanamuziki hao wanafikiri, wanaelewa kwamba unaweza ukawa ni kwenye piano pengine uka extend kidogo na bass, lakini kuna mtu mwingine anataka vyombo vyote. Hauwezi ukawa asema the jack of all trade is the master of none. Kwamba wewe unataka ujifunze soloist, wewe uwe kila kitu wewe ni wewe. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima ujue kwamba kuna eneo ambalo unatakiwa uwe na mwalimu ambalo utakuwa uwafuatilie walimu wa eneo fulani. Hata kama ni maeneo mawili sio mbaya, lakini wewe kila eneo upo, utashindwa kuelewa kwamba mimi nimeitwa wapi. Kwa nini? Kwa sababu umejifunza maeneo mengi. Na hata kwenye mikutano hii lazima tuangalie kwamba wewe sio kila mtumishi mjini, kila kusanyiko mjini humo, haiwezekani.
Yaani haiwezekani. Haya makusanyiko yote unayoyaona haya, kuna maeneo ambayo Mungu anaweza akawa amekusudia kwamba kuna maeneo ambayo unaweza ukashiriki. Sio kwa sababu maeneo mengine ni mabaya, hapana, ila kwa sababu package ya pale sio, yani haiwezi kukuleta wewe kwenye kusudi, kwenye kusudi. Na watu walioko pale inawezekana inawapika kwa maana ya kusudi ambalo wameombewa. Kwa hiyo makusanyiko haya sio kwamba ni mabaya, lakini kuna ambalo Mungu amekukusudia. Anasema nitawapa wachungaji wenye nisome ile andiko hapa. Kwa sababu Mungu ndo anayetoa nini? Anayetoa wachungaji kulingana na kwenye Yeremia 3:15 anasema nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha maarifa na fahamu. Naona muda umeenda sana, naomba nisiendelee hapa. Lakini jambo la pili ambalo pia linaweza likakutoa kwenye, namalizia hapa, jambo la pili ambalo linaweza likakutoa kwenye, likakufanya kutokuwa na uhakika na wito wako pia ni uoga. Uoga. Unaweza ukawa, uoga ni mbaya sana. Kati ya vitu ambavyo ni kitu cha nanili, uoga. Yaani uoga ni kitu cha hatari mno. Mtu ambaye ni muoga. Na mtu ambaye ni muoga maana yake nini? Mtu ambaye ni muoga ambaye anakuwa na sababu zake tu binafsi. Yaani kila kwenye eneo anakuwa na sababu. Na uoga ni kukosa tumaini au kukosa kitu cha kuamini. Kwa sababu umeona tatizo ni kubwa kuliko vyote ambavyo ulivyo navyo. Uoga ni kukosa tumaini au kukosa kitu cha kuamini, kwamba kwa sababu umeona tatizo ni kubwa kuliko vyote ulivyo navyo. Kwa mfano niseme hivi, mtu anaweza akawa anasikia wito kwenye eneo fulani, alafu hataki kufanya. Kwa nini? Anaanza kusema, kwanza mimi sina mtaji, hilo eneo mimi siwezi, sina mtaji wa kufanya. Kwa hiyo tayari hapo ashakuwa na uoga. Lakini nimesema hivi, unaposikia wito, kitu cha kwanza kabisa usijipe majibu. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa nini? Ujifunze. Unatakiwa nini? Uwe mwanafunzi. Kwa hiyo umesikia kwenye eneo fulani, usianze kufikiria kwani wanaenda kusoma udaktari au wanaenda kusoma sheria au wana hospitali zao ambazo tayari wanazo, au wana uhakika kwamba akitoka hapa nitaajiriwa sehemu fulani. Kwamba cha kwanza kabisa amesikia ndadi, anatakiwa aingie nini? Shule, ajifunze. Swala wapi nitaajiriwa, sina mtaji, sijui ni nini, hiyo kwanza. Na watu wengi wameshindwa kuchukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu ya uoga. Uoga. Ukisikia kwenye eneo fulani, ingia ujifunze. Just learn. Ingia soma. Kuwa mwanafunzi kwenye eneo leo, jifunze. Kwa sababu kila eneo lina namna ya kuanza. Unaweza ukafikiri kwamba bana, mimi kwenye eneo hili siwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu sina mtaji. Lakini kumbe ukijifunza unaweza ukaelewa kumbe kuna namna ndogo ya kuanza. Kuna namna ndogo ya kuanza. Wewe unafikiri kwamba pengine biashara ya duka, mimi sina mtaji. Biashara ya duka inatakiwa uwe na mtaji kuanzia milioni 3, milioni 3 nitazipata wapi? Lakini kuna namna fulani ambayo unajifunza kwa watu ambao wameanza, ambao wameshapita huko, au kuna walimu katika namna mbalimbali. Unaweza ukaona namna mbalimbali za kuanzia, ukaanzia kwenye eneo lako, kwenye namna yako. Kwa hiyo nielewe hivi kwamba uoga ni kitu cha hatari mno. Ukishaanza kusikia wito kwenye eneo fulani, alafu ukaanza kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu kuna matatizo ambayo unayaona kwamba haya yatanisababisha nisifike kule, tayari wewe huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu umeogopa. Lakini ukisikia kwenye eneo fulani, hata kama ni eneo ambalo ni linahitaji capital kubwa, linahitaji mtaji mkubwa, au linahitaji ukutane na watu fulani ambao pengine ni wakubwa au wa nini, kitu cha kwanza, ingia, jifunze. Just learn, jifunze, jifunze katika namna yako. Tafuta watu wa kufundishe. Jifunze, jifunze. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tuelewe kwamba kabla ya kuwa na mtaji mahali popote, cha kwanza lazima uwe na wazo, na hilo wazo ulielewe vizuri na ujue namna gani utaanza. Yaani hauhitaji kwanza capital katika kitu chochote. Hata wakati mwingine pengine mtu anataka kuwa ni anasikia ndani kwenye eneo la kuimba, lakini anaanza kusema sasa, unajua mimi kweli watanikubali au watu wataweza kunisikiliza kweli? Anaanza kujipa matatizo, anaanza kujiwekea barriers. Lakini ukikaa chini ya mwalimu, unakutana na mtu ambaye tayari anaimba au ana nini, ukawa naye, ukawa ni company yako, ukajifunza kwake, Hivyo unakuta namna fulani ambavyo unapata ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri nimalizie hapo, naona muda umeenda sana, lakini nataka niseme jambo hili, nataka niseme jambo hili. Yaani swala la uoga lipo hata katika huduma hizi. Yesu wakati anakaribia kuondoka, anakaribia kupaa, wanafunzi wake walikuwa na hofu, walikuwa na hofu. Naomba kidogo, walikuwa na hofu. Kwenye kitabu cha Yohana 14:26 hadi 28 anasema, lakini alikuwa anawaambia kwa habari ya msaidizi, kwamba alikuwa anaondoka afu anawaambia kwa habari ya msaidizi ajaye ambaye ni Roho Mtakatifu. Akawa kwa sababu alishawapa habari kwamba mimi bado kitambo tu hamtaniona, na ni sawa, wanafunzi wakaanza kusikitika kwamba huyu sasa, huyu ndio tunamtegemea katika mishemishe zetu, huduma, tulikuwa tuna ile popularity, kwa maana kwamba Yesu akihudumu watu wanatufuata na nini. Sasa Yesu huyu ambaye akihudumu mambo yanafanyika na mji unachangamka, yani mji unakuwa, anaaga, anasema kwamba bado kitambo nitaondoka. Sasa wanafunzi wakawa na, lakini Yesu akawaambia Baba atawaletea msaidizi. Sasa tusome hapa kwenye kitabu cha Yohana hii, Yohana 14 Yohana 14:26 28 anasema, lakini huyo msaidizi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Mlisikia kwamba mimi niliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Mngalipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Anawaambia msiwe na uoga. Kwa nini aliwaambia msiwe na uoga? Kwa sababu aliona wamekuwa na uoga kwamba Yesu akiondoka itakuwaje? Yesu anaondoka itakuwaje? Itakuwaje? Kuna namna ambavyo tunakuwa na pengine tunakuwa na uoga kwa sababu pengine ya utegemezi ambao tumeshaufanya kwamba mimi ninategemea njia hii. Kwa hiyo ili eneo ambalo nalitegemea hivi likiondoka mimi itakuwaje? Likiondoka itakuwaje? Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni nini? Kwamba tuna Roho Mtakatifu ambayo Mungu ametupa. Tuna Roho Mtakatifu ambayo Mungu ametupa. Kwamba Roho Mtakatifu Yesu alisema ni msaidizi. Inawezekana wewe ndani yako kuna wito ambao pengine unausikia ndani, lakini bado pengine unaogopa kuchukua hatua, unaogopa kuchukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu unaona kwamba hivi itawezekana kweli? Lakini Yesu aliwaambia kwamba Roho msaidizi, huyo msaidizi atakayekuja atawakumbusha, atawasaidia katika yote. Ni muhimu tuelewe kwamba Mungu hajatuacha wenyewe. Hajatuacha wenyewe. Hajatuacha wenyewe. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu, ambaye anaweza akatusaidia katika lile eneo la wito ambalo Mungu ametuitia. Kama kuna namna ambavyo unasikia ndani yako kuna kitu ambacho unataka kukifanya, lakini unakuwa una wasiwasi, unashindwa kuchukua hatua kwa sababu unaona hautaweza. Tunaye Roho Mtakatifu, tunaye Roho Mtakatifu. Ukiniambia mimi miaka minne, mitatu, miwili iliyopita kwamba nilikuwa naweza kusimama na kuweza kuzungumza na watu, yani ningekukatalia. Kwa nini? Kwa sababu haikuwa ni eneo langu. Haikuwa ni eneo langu. Lakini kuna Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha, anatuwezesha. Inapokuwa kwenye swala la huduma, Roho Mtakatifu ndiye anayehudumu. Kwa hiyo kama unataka katika eneo la huduma uwe na tija, kwenye eneo la huduma, katika eneo la imani uwe na tija, ni simply like this. Ni rahisi tu hivi kwamba unamruhusu Roho Mtakatifu akutumie kuwahudumia watu wake. Wala usizitumainie akili zako, kwa sababu kwa akili zako hautaweza kuwahudumia watu kwa mambo ya kiimani, kwa mambo ya imani. Kwa tumeitwa na Yesu Kristo kwa njia ya kumwamini, Tunatakiwa tuzae matunda, lakini matunda hayo tutaweza kuyazaa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawasihi sana, hasa kwenye ile eneo la huduma katika kanisa. Wewe ni kiungo katika kanisa, unawajibika kuwa ni mtendakazi katika kanisa, lakini uelewe kwamba hautendi kwa akili yako. Kama vile ambavyo huu mkono haufanyi hivi kwa akili zake, unapata maelekezo katika kichwa. Biblia inasema Kristo ndiyo kichwa cha kanisa. Kwa hiyo ukitaka kuhudumu katika kanisa, katika kiwango ambacho kiwango ambacho tunasema ni kiwango ambacho Mungu amekupimia, uelewe kwamba unahitaji kupata direction, unahitaji kupata maelekezo kutoka juu. Kwa hiyo usije ukazifikiria akili zako kabisa. Usije ukazifikiria akili zako kabisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sisi ambao tumekutana hapa, ambao pengine tuna kiu na kuhudumu katika kanisa la Bwana katika kiwango kile ambacho pengine unasikia ndani yako. Uelewe kwamba iko haja ya kumruhusu Roho Mtakatifu zaidi akutumie kuwahudumia watu, kwa sababu anayehudumu ni Roho Mtakatifu. Anaachilia karama ndani yako, ile karama kwa kadiri ya kiwango cha imani ndivyo ambavyo inatenda kazi. Kwa hiyo siku ya leo nakwenda kuomba Mungu akatuwezeshe zaidi, tusiweze kutegemea akili zetu wala tusijione kama tunaweza. Paulo akasema alijisifu katika udhaifu wake ili neema yake ionekane. Kwamba Paulo alipokuwa popote anafundisha alionyesha madhaifu yake, kwamba alionyesha jinsi alivyokuwa mwanzo, alionyesha madhaifu yake ili nini? Watu waione neema ya Mungu iliyomtoa kule na kumfikisha pale. Kwa hiyo hata sisi tunapotaka kuwa watenda kazi, lazima tutoe uwezo wetu kwenye equation. Tutoe, tunasema maujanja. Siku hizo bana, jamaa ana maujanja kweli kwenye key. Ana maujanja kweli kwenye nini? Yaani lazima tutoe uwezo wetu, alafu tunamruhusu Roho Mtakatifu. Kwa kama tunatamani au tunasikia ndani kuna kiwango ambacho Mungu anataka tukifike katika eneo la huduma kanisani, tuelewe lazima tushuke chini, kwa sababu sisi tunatakiwa tushuke chini ili uweza wake uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Ile concept ya kwamba sisi tunaweza tuitoe, kwa sababu mataifa wanajitukuza katika vipawa, wanajitukuza katika fedha na kadhalika. Lakini sisi tunapotaka kusababisha katika maisha ya watu, lazima tuelewe kwamba tunatakiwa tushuke zaidi, tushuke zaidi na tumruhusu Roho Mtakatifu awahudumie watu wake. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili ambalo umeweka ndani yangu kwa ajili yetu sote. Asante Bwana kwa sababu ninaamini kabisa umetuita ili tuzae matunda. Umetuokoa ili kupitia sisi nuru iwafikie wengine. Kwamba kila uliyemuita Mungu umeweka wito ndani yake. Liko eneo ambalo yapasa kutenda, iko sehemu ambapo yapasa kuhudumu. Ninaomba Bwana kwa ajili yetu sote tulioko mahali hapa na wanaonisikia. Ninaomba Bwana kwa ajili yao, kwa ajili yetu Mungu, ukatuwezeshe kuweza kufahamu kwa kina kwa habari ya eneo ambalo umetuitia, ili Mungu tunapoenda kuhudumu ukahudumu wewe, tunapoenda kufanya ukafanye wewe, na utukufu ukapate kurudia wewe Bwana. Ukatukutanisha na walimu sahihi ambao Mungu umeweka neno kwa ajili ya wito ambao umeweka ndani yetu. Ukatukutanishe na watu sahihi pia ambao tutakwenda kushirikiana kwa habari ya ule wito ambao umeweka ndani yetu, ili Mungu kanisa lako likapate kujengwa na utukufu ukapate kurudia wewe. Ninakutukuza Mtakatifu kwa ajili ya jina lako kuu ambalo lililotukutanisha mahali hapa Bwana.
Kwa sababu ujumbe huu umeweka madai ya kuwa makini kwenye eneo hili la wito, kwa sababu Mungu hata maisha ya ulimwengu huu umeyapima katika kipimo chake, ya kwamba tunapopoteza siku, tunapopoteza saa kwa mambo ya ujinga, hakika Bwana hatuwezi kutimiliza kile kipimo ambacho Mungu umekiamuru tangu kuzaliwa kwetu. Tuwezeshe Bwana, ili Mungu tukawe ni watu wa faida, ili Bwana tukapate kuwa ni watu wa thamani mbele zako na mbele ya jamii katika nyanja mbalimbali ambazo tunahudumu. Tukapate kuwa ni watu wenye tija tunapokwenda kuhudumu katika makazi, tunapoenda kuhudumu katika kanisa. Mungu, kazi yetu ikapate kuwa ni njema na yenye kuwabariki watu, na utukufu ukapate kurudia wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Mtakatifu. Asante Baba, kwa kuwa hakika neno lako halirudi bure. Neno hili linakwenda kutimiza kile ambacho Bwana umekikusudia kwa habari ya wito na hatima zetu. Lihimidiwe jina lako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba,